Tunaona bei ya unga iko juu, so what can we do to avert this crisis?
Provide security escort to motorists using the Kitale-Lodwar Road following increased cases of banditry along the route. Now, Rift Valley Regional Commissioner Abdi Hassan said that all vehicles using the road will be provided with armed security escort by the police in a bid to tame banditry and restore normalcy along the busy road. Now, speaking in Doldol town on Thursday in Laikipia North Sub-County, where he oversaw relief food distribution and at the same time assessed the ongoing operation within Mukogodo Forest to flush out armed bandits and cattle rustlers. Hassan added that the escorts would cover the Kainuk to Lami Nyeusi stretch, where cases of banditry have been on the increase. The remarks by the RC comes in the wake of recent banditry attacks along the road, where several people have been killed and others injured by the armed gangs.
Majambazi hivi sasa wamebadilisha mtindo wao na wameweza kuingia katika sehemu ambazo hapo awali ilikuwa na amani na wameanza kuhangaisha wananchi. Sisi pia tutabadilisha mtindo na mienendo na mpangilio ili kukabiliana na wao jinsi sheria imetupatia nafasi. Kwa mujibu hiyo, wale majambazi ambao wamezoea kuvizia magari katika barabara kuu kutoka Kitale kuelekea Lodwar, pia tunawaweka kwa notice, na kwa kufuatia hiyo, ili tuimarishe usalama katika sehemu hiyo, tumeamua ya kwamba kuanzia leo magari yote ambayo yanatumia barabara hiyo yatalindwa na watakuwa na escort ya vikosi vyetu vya usalama itaweza kuwapa escort kutoka sehemu inaitwa Lami Nyeusi kuelekea Kainuk na vile vile kutoka Kainuk kurudi sehemu inaitwa Lami Nyeusi. Hii ni kwa sababu ya usalama ya wananchi na usalama ya kila mtu ambaye anatumia hiyo barabara. Kwa hivyo ninatoa wito wale ambao wanatumia barabara hiyo washirikiane na maofisa wa usalama haswa polisi ili waweze kuwaongoza katika usalama ya hiyo barabara. Nataka kurudia nikisema ya kwamba hatuna nafasi na majambazi. Tutawasaka, tutawarokota na tutawashughulikia jinsi inavyotakikana, manake wametuletea madhara ambayo hatuwezi kugharimia kwa wakati huu. Hakuna nafasi hata kidogo ya ujambazi katika sehemu hii.
Well, I hope you've been adequately informed. That's all we had for you here on News Center. Thank you so much for joining us. And just to remind you about what our guest said earlier on.